Israeli yasema shambulizi la Iran litajibiwa. Mkuu wa majeshi ya Israeli Herzi Halevi ameapa kuchukua hatua za kulipiza kisasi dhidi ya Iran baada ya shambulizi lake la mwishoni mwa wiki. Iran ilikanusha zaidi ya makombora 300 na drone kuelekea Israeli Jumapili usiku. Iran ilirusha zaidi ya makombora 300 na drone kuelekea Israeli Jumapili usiku. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu aliongoza kikao cha baraza la vita la serikali yake ambacho kilidumu kwa saa 3 na kujadili hatua zinazoweza kuchukuliwa kujibu mashambulizi hayo ya Iran. Kwa mujibu wa kituo cha utangazaji cha Channel 12 cha nchini humo, hatua zilizojadiliwa na baraza hilo la mawaziri la vita zilianzia kwa zile ndogo hadi zile kali zaidi. Kiliripoti kuwa Israeli inalenga kuweka usawa kati ya kusababisha uharibifu nchini Iran, lakini sio kuzusha vita vya kikanda. Mshirika mkuu wa Israeli, Marekani, ilisema haifahamu mipango yoyote. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameitaka Israeli kuchangia hatua zitakazotuliza mzozo katika kanda hiyo ya Mashariki ya Kati licha ya shambulizi la Iran dhidi yake. Kansela Scholz amewaambia waandishi wa habari mjini Shanghai, China kwamba vile vile Iran lazima ikomeshe uchokozi. Ujerumani ilimuita balozi wa Iran mjini Berlin kufuatia shambulizi hilo. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron amekiambia kituo cha utangazaji cha BBC kwamba Uingereza haiungi mkono ulipizaji kisasi. Baadhi ya serikali za Afrika nazo zimehimiza Israeli na Iran kuepusha kuchochea mgogoro huo. Hayo yakiendelea, viongozi wa dunia wanaendelea kuishauri Israeli kutolipiza kisasi baada ya Iran kufyatua mamia ya drone na makombora dhidi yake siku ya Jumamosi. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anasema nchi yake itafanya kila iwezalo kuepusha machafuko kuongezeka Mashariki ya Kati baada ya shambulizi la droni na makombora ambalo halikutarajiwa la Iran dhidi ya Israeli. Amesema hayo alipozungumza na kituo cha utangazaji cha BFM TV. Kulingana na Macron, atajaribu kuishawishi Israeli kutojibu mashambulizi ya Iran kwa njia ya kuongeza uhasama. Amesema lengo linapaswa kushawishi mataifa katika kanda hiyo kuitizama Iran kama hatari au tishio na kwamba wanapaswa kuongeza vikwazo na shinikizo dhidi ya shughuli za nyuklia ndani ya Iran. Macron anasema wanahitaji kusimama na Israeli kuhakikisha wanailinda kikamilifu, lakini pia kuepusha mzozo kutanuka. Ameongeza kuwa ndege za Ufaransa zilisaidia kudungua droni na makombora yaliyokiuka anga ya Jordan. Kumbuka Iran ilisema shambulizi hilo ilikuwa ni ulipizaji kisasi kufuatia tukio la kuuawa kwa afisa wake wa ngazi ya juu wa jeshi kwenye shambulizi lililofanywa katika ubalozi wake nchini Syria. Vile vile, kundi la wanamgambo la Hamas limesema Israeli limefanya mashambulizi angani usiku wa kuamkia leo kwenye ukanda wa Gaza. Mashambulizi hayo yamefanyika huku jeshi la nchi hiyo likisema halitotatizika katika vita vyake huko baada ya mashambulizi ya Iran ya siku ya Jumamosi. Msemaji wa jeshi la Israeli Daniel Hagari amesema bado nchi hiyo inaendelea na vita vyake dhidi ya Hamas, ikisisitiza kuwa lengo lake ni kuwaokoa watu waliochukuliwa mateka na kundi hilo linaloungwa mkono na Iran. Huku hayo yakiarifiwa, wapatanishi wanaendelea kutafuta makubaliano kusitisha vita hivyo, huku bado kukiwa na hofu ya Israeli kuendelea na mpango wake wa kuishambulia Rafah kusini mwa Gaza, eneo linalo wahifadhi wa Palestina milioni 2.4 waliokimbia mapigano. Vilevile, Rais wa Marekani Joe Biden amemtaka Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kufikiria kwa makini shambulizi lolote la Israeli la kulipiza kisasi dhidi ya Iran pamoja na matokeo yake. Biden pamoja na viongozi wenzake wa nchi saba tajiri duniani waliojadili mzozo huo na kulaani shambulio la Iran. John Kirby, msemaji kuhusu usalama wa taifa kwenye ikulu ya White House, amesema hawataki kuona mzozo ukitanuka na wala hawataki kutafuta vita kamili na Iran, huku akisema Marekani itaendelea kuisaidia Israeli kujilinda. Uingereza nayo kupitia waziri wake wa mambo ya nje ya kigeni David Cameron imetoa wito sawa na huo wa kuitaka Israeli kutojibu mashambulizi ya Iran baada ya nchi hiyo kuishambulia Israeli kwa drone na makombora yaliyofanikiwa kudunguliwa kwa asilimia 99. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.